Info Channel. Subscribe now.
KRISTON, wewe ni producer ambaye umefanya kazi za kutengeneza muziki kitambo sana. Bila shaka issue za wasanii kufanya biti za kufanana umezisikia binafsi. Nini inasababisha? Ni producers au wasanii wenyewe?
Naweza nikasema kwamba producers wanachangia na pia wasanii wanachangia. Tukianza na producers, unajua producers wanafanya kazi kutokana na wasanii ni kitu gani wanachokipenda, na wasanii nao wanafanya kazi kutokana na kitu gani wanachokipenda. Sasa unakuta msanii amekaa nyumbani, amesikia kitu kipya, anaenda kwa producer anamwambia, yo producer, nimesikia kitu hiki hapa, naona ni kipya, kwa nini tusikifanye? Na producer unakuta bila kufanya research au kitu chochote anaamua kufanya kutokana na msanii ambavyo yeye ametaka, bila kujua kwamba producer ndo ana uhuru na uwezo wa kuweza kupeleka mziki kwenye direction yoyote ambayo anaitaka yeye. Ila msanii ni mtu tu ambaye anafanya mziki kutokana na trend ambavyo inaenda mtaani. Yeah.
So far hiki ambacho wanakifanya hawa wasanii kuja kwa maproducer na kuzungumza kwamba bana, kama vipi tuchukue biti fulani au umesikia mziki fulani tuufanye, unakuza mziki au unabomoa?
Mimi naweza nikasema ni kitu ambacho kinabomoa mziki wetu, kwa sababu kama ulivyosema, mziki wa Tanzania na mziki wa Nigeria hauna tofauti. Kwa hiyo tukubali au tukatae kwamba tunawapa credit, tunawakuza wa Nigeria badala ya kukuza mziki wetu. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano. Sisi ni wana Afrika Mashariki, sehemu ambayo pia tuna mziki wetu. Ukisikia wimbo kama Sinamali ya Galaton, nilijaribu ku create kitu ambacho ni cha Afrika Mashariki. Ukisikiliza Samaki ya Galaton, ni mziki ambao ni twist, ambao ni mziki wa miaka kadhaa nyuma ambao ni wa Afrika Mashariki. Pia hata kusikiliza Sheba ya The Mafik ni mziki ambao ni wa Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama sisi kama producers inabidi tusimamie kwenye uhalisia. Lazima tufanye vitu ambavyo vipo Afrika Mashariki badala ya kukuza mziki wa West Africa au Afrika ya Kusini, inabidi tukuze mziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu pia sisi tuna miziki yetu kama nilivyokuambia, ipo zouk, kuna rumba, na pia kuna mziki kama huo twist. Kwa hiyo ipo aina ya miziki ambayo tukiifanya tutakuza mziki wetu badala ya kuwakuza wa Nigeria au wa South Africa.
Ukiwa kama producer, nini mnaweza mkafanya, yani njia zipi mnatumia ili kuweza kutengeneza muziki wa Afrika Mashariki au wa Tanzania kama ambavyo umezungumza? Yani njia gani mnaweza mkatumia ili kurejesha muziki wa Bongo, kwa sababu sasa hivi ripoti zinaeleza kwamba muziki wa Bongo umepotea.
Kwanza naweza nikasema mpaka tulipofikia ni ngumu sana, kwa sababu kwanza hatuna ile unit, ule muunganiko wa sisi kwa sisi. Producers kama producers wanafanya kazi kila mtu kwa utashi wake. Hakuna chama maalum ambacho labda kila baada ya mwezi maproducer wote wanakutana na kubadilishana mawazo kulingana na mziki wao. Pia hakuna chama rasmi cha wasanii kama wasanii, tukiachana na sanaa sijui BASATA au nini, wasanii wenyewe kama wasanii kukutana na kuweza kubadilishana mawazo kuhusiana na mziki wao. Kwa mimi ninavyofikiri itakuwa ni ngumu sana kwa mziki wa Tanzania kwa miaka hivi karibuni kuweza kufika pale ambapo tunapataka, kwa sababu sisi wenyewe hatuna muungano, kila mtu anafanya kazi kwa utashi wake. Hilo ndio tatizo kubwa.
Wewe KRISTON ni moja kati ya maproducer ambao unatengeneza muziki hasa wa asili kama ambavyo umezungumza, umefanya muziki wa Galaton, ni ile flavor ya Afrika Mashariki. Ni kwa namna gani unaweza ukafanya hivyo tofauti na watu wengine ambao wao wanachop hizo beat kutoka mataifa mengine mbalimbali?
Ninaweza nikasema kwamba tunakosa kusikiliza vitu vyetu, tunakosa kupata muda wa kusikiliza miziki ya zamani miaka ya 70, 80. Unajua hiyo miziki ipo mingi sana. Ukisikiliza miziki mingi ya zamani ilikuwa ipo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nimeweza kufanya hivyo kwa sababu nasikiliza sana miziki ya zamani, na wakati ninaisikiliza ninajaribu kuvuta picha ya kwamba ni buni kitu gani kupitia na hii miziki ya zamani, nitoe ladha za zamani nizilete kwenye mziki wa kisasa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nakifanya, na hiyo inabidi uumize sana kichwa. Ila kwa sasa hivi maproducers wengi wanashindwa kwa sababu Hawapendi kuumiza sana kichwa. Mtu anasikiza kitu anaona hiki sawa, anakichukua na kichopo na copy copy anakifanya, basi mziki ndio umeisha. Lakini mimi nafikiri ni muda wa sasa sisi wa Tanzania kuweza kusikiza zuku, kusikiza rumba, kusikiza twist, kusikiliza mchiriku, mduara, mdumange na miziki ya makabila. Unajua makabila yenu, mfano kama mimi nitakupa siri, Sheba ya The Mafik nimeitoa kwenye mdumange. Mdumange ni mziki wa asili yetu kule Tanga, sisi Wasambaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimevitoa kwenye mdumange, mziki wa Wasambaa, na nimevileta kwenye ukisasa, ndio nikapata Sheba, beat ya Sheba kama unavyosikia. Kwa hiyo ni kitu kirahisi. Kuna sindimba, kuna miziki mingi, kila kabila lina mziki wake. Kwa hiyo mimi nawashauri maproducer wa Kitanzania, kila mtu ana asili yake. Kila mtu ajaribu kusikiliza mziki wa alipotoka, alafu ausikilize, ajaribu kutengeneza kitu kipya. Nina imani utakuwa ni mwanzo mzuri wa sisi kupata mziki wa Kitanzania wa kizazi kipya.
Kama hali itaendelea hivyo hivyo kipindi chote, unauona wapi muziki wa Bongo Flava kwa namna ambavyo beat sasa hivi zimekuwa watu wakichukua sana kutoka nje?
Watu wanasema wanafanya Afrobeat. Sisi Afrobeat ni mziki kutoka West Africa. Hakuna Afrika Mashariki, hakuna Afrobeat. Na ndio maana hata Beyonce alipofanya hii album yake ya Lion aliamua kuchukua wasanii wa West Africa kwa sababu ndio wasanii wanaofanya Afrobeats vizuri kuliko sisi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuachane na Afrobeat. Afrobeat sio mziki wetu. Sisi mziki wetu ni Bongo Flava wa Tanzania. Lakini pia kama watu wa Afrika Mashariki tumeunganishwa na Kiswahili. Ni wakati mzuri wa sisi watu wa Afrika Mashariki kuweza kuungana pamoja na kuweza kufanya vitu ambavyo ni vya Kiafrika Mashariki. Na naweza nikasema tuna wasanii wenye nguvu sana Tanzania, sana sana Tanzania. Kwa sasa hivi kwa Afrika Mashariki, Tanzania ndio nchi ambayo ina nguvu sana kimuziki. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri wasanii wenye nguvu Afrika Mashariki, Tanzania, na maproducer wenye ambao tuna nguvu Tanzania, ni muda wa sisi kutafuta connection na wana Afrika Mashariki wenzetu. Tuwacheki Waganda, tuwacheki wa Kenya, tuwacheki wa Burundi na wa Rwanda, tuweze kukua kwa pamoja, tutafute jina la pamoja ambalo litaunganisha mziki wetu wa Afrika Mashariki, na sisi kwa pamoja kwa hizi nchi zote za Afrika Mashariki tuweze kupushi mziki wetu. Isiwe Tanzania peke yake, hatutaweza, iwe ukanda wa Afrika Mashariki kama walivyoweza watu wa Ghana, Nigeria, Senegal na Ghana huko wameweza kufikisha mziki wao mbali kwa sababu waliungana wakaamua kutengeneza Afrobeat, Afropop. Kwa hiyo na sisi tutafute aina ya mziki wetu ili tuwe kama wana Afrika Mashariki tuweze kupush uweze kwenda kwenye level za kimataifa.
Ni mara ngapi wasanii wanakuja kwako na wanaomba kuchop beat kutokea sehemu fulani, pengine walisikia hiyo beat kali na wewe umefanya hivyo?
Mimi huwaga sipingani nao. Kama msanii amesikiza beat mahali, ameona hii beat ni nzuri, nataka Kristo, nataka kitu kama hiki, nitakisikiliza, lakini nitahakikisha ninakiweka kwenye mziki wa Afrika Mashariki. Unaweza ukasikiliza kitu labda kutoka Nigeria au kutoka Ulaya au Marekani, lakini ukatumia akili yako kuingiza na vionjo vya Afrika Mashariki, vionjo vya Kitanzania, na hata mtu akisikiliza anapata feeling kwamba labda ina kitu, lakini moja kwa moja unakuwa ni mziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu hata vionjo ambavyo umetumia, vyombo ambavyo umepiga mule ndani, percussions, ngoma, hi-hats na nini, na pia vyombo unavyotumia mule ndani ni vya Kitanzania, ukapata muziki wa Kitanzania. Kwa hiyo sipingani nao, lakini siendi kule, nachukua idea zao, lakini ninahakikisha zinakuwa kwenye muziki wa Kitanzania. Yeah.
Sawa. So far hongera sana, kazi ambazo unafanya kubwa sana mzee. Na pengine kutokana na huo mchongo ambao watu wanaozungumza mtaani kwamba bana beats zimekuwa zikifanana sana sasa hivi za kibongo, na wengine wakiwalaumu kwamba hao maproducer hawana ubunifu kabisa wa kutengeneza hizo beat na mambo kama hayo. Lakini umesikia pia watu wengi wamekuwa wengine wakilalamikia wasanii ndo watu ambao hasa wanapelekea hizo beat kuharibika na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye akienda studio kwa mfano kuja kwa KRISTON hapa anaambia bana, kuna ngoma mimi nimesikia kama ya Davido ile, naomba tuichukue beat kwa sababu ngoma tayari imetembea, naye anataka kupita nayo mle mle.
Ukiwa kama producer mkubwa, najua kuna watu ambao pia wanakusikiliza. Unawezaje kuibadilisha hiyo system ambayo inalalamikiwa hasa na mashabiki wa muziki kutoka hapa nchini, muziki wao umepoteza ladha? Wewe binafsi unawezaje kubadilisha hiyo mindset ya wasanii kutaka beat au kuchop kutoka beat za nje mpaka kutengeneza ziwe za kwao?
Naweza nikasema kwamba sasa hivi kuna plani ambayo ni mpya na ni plani ni kubwa, kwa sababu kuna lebo mpya hapa Flavor Records ambayo tumeianzisha na ilikuwepo toka kipindi cha Galaton. Na kama unakumbuka tuliachia Sina Mali na Samaki ya Galaton. Ni mziki ambao ulikuwa tofauti na miziki ya kipindi kile. Watu walikuwa na copy miziki ya nje, lakini sisi tukaja na mziki wetu wa ndani. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo ya lebo ambayo tuko nayo hapa na wasanii ambao kwa sasa hivi tumewasign wataanza kutoka kuanzia mwisho wa mwaka huu hapa. Kupitia wasanii wangu tutaanza kupush zaidi mziki wa Kitanzania, na ninaamini kabisa kwamba kama watu walivyopenda sana Samaki ya Galaton, sasa hivi nimekuja na plani nzuri ya kufanya mziki mzuri kama ule ambao zitakuwa ni nyimbo nyingi zaidi. Kwa hiyo nyimbo kama Samaki ya Galaton zikiwa nyingi kama 10 au 15 zikiingia mtaani, nina hakika hata wasanii wengine wataanza kuwa interested na kitu ambacho nimekifanya, na hata watakapokuwa wanakuja kwangu nitakuwa na washauri, mmesikia tumefanya muziki wa Kitanzania, kuna ngoma hii hii na hii, kwa hiyo tuendelee na hii system ya kufanya muziki wetu. Kwa hiyo naamini mimi kama KRISTON nitakuwa ni balozi mzuri wa kuweza kuufikisha muziki wa Kitanzania kwenye level za kimataifa, na watu wajue kwamba ni muziki kutoka Afrika Mashariki, kwa kufanya muziki ambao umetoka Tanzania na kuwahimiza wasanii wafanye muziki ambao ni wa Kitanzania, na hata wasanii ambao wapo kwenye lebo ambao ninawasimamia mimi watakuwa wanafanya muziki wa Kitanzania tu.
Anaitwa producer KRISTON, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Ashafanya mziki mkubwa na kwa wasanii wakubwa tofauti.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.